Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alafu mtoa hoja ajiandae.
Spika, asante sana kunipa fursa hii ya kujadili hoja muhimu ya Mheshimiwa Ezra Chiwelesa ambayo kimsingi ina mambo makuu matatu. La kwanza, mikopo inayotolewa inatosha? Watu wanalalamika kwamba mikopo haitoshi, kuna watu wanaokopa wanashindwa kupata mikopo. La pili, mikopo hii hata kama haitoshi inatolewa kwa haki, kwamba watu ambao kwa vigezo vilivyowekwa walitakiwa wapewe mikopo wanapewa hiyo mikopo. Wako watu ambao hawakidhi hivyo vigezo wanapewa, na ambao wanakidhi wanakosa mikopo. Na tatu, serikali ina mpango gani na mkakati gani? Naomba Mheshimiwa Spika nijaribu kujadili hoja hii kwa kutoa maelezo kadhaa. La kwanza, tuanze kwanza na ugawaji wa mikopo kwa haki. Na Mheshimiwa Ezra ameeleza na ametoa mfano wa mtu ambaye ukimwangalia kabisa na wazazi wake uwezo wa kupata mkopo inaonekana kwa vigezo hivi angetakiwa kupata mkopo, lakini hakupata. Bodi ya mikopo imeweka vigezo na viko wazi, viko kwenye tovuti vya nani anaweza kupata mikopo kwa hali ya kifamilia, aina ya masomo unayosoma, na kuna cluster za masomo, la kwanza, la pili, la tatu, viko wazi. Wakati tunajadili bajeti ya elimu hapa bungeni, waheshimiwa wabunge kadhaa walitaka serikali ipitie kuhakiki kwamba tunapogawa hii mikopo, vile vigezo ambavyo tumewaambia waombaji wa mikopo kweli tunavizingatia. Na kulikuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge hapo walisema tunafahamu watu wengine ni yatima, na vigezo vinasema kama wewe ni yatima utapata mkopo labda 100% usome. Je, linafanyika hilo? Mheshimiwa Spika, kwenye hilo nimeunda kamati ya watu makini kweli kweli, wataalamu wa mifumo wanaweza kuingia kwenye kompyuta, huwadanganyi chochote, kutoka Mzumbe University, University of Dar es Salaam na kutoka Zanzibar, kukagua moja tu vigezo hivyo, whether ni vizuri au vibaya, vipo, tunavifuata. Mimi nilichogundua baada ya kuunda hii tume, kamati sio tume, resistance ambayo ilikuwepo ya kuzuia isifanye kazi imenishawishi kwamba huenda kuna madudu makubwa sana katika bodi ya mikopo. Na mbinu mbalimbali zinatumika kulikisha information, kutoa barua kwenye mitandao, kumtumia kigogo, kuzunguka, kuchafua, kuweka ukabila na vitu kama, na hiyo kwa hakika inaonyesha kwamba huu ukaguzi ni muhimu, unafanyika, utakamilika na utafanyika kwa muda mfupi sana, kwa sababu wanaingia kwenye mfumo, watacheki, tutajua nini kinaendelea. Hicho waheshimiwa wabunge tutawaletea taarifa. La pili, mkopo unatosha? Kwa sababu hata kama vigezo hivyo kweli vikifuatwa unatosha. Sasa tuangalie historia ya mikopo. Tulianza, na nadhani Mheshimiwa Mzava ametoa takwimu vizuri sana. Tulianza wakati fulani, mwaka wa kwanza tunadahili wanafunzi 34,000. Kwa kila tunapoongeza bajeti ya mikopo, tunaongeza uwezo wa kudahili wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Na nitaeleza baadaye changamoto ya sasa hivi imetokana na nini na hatua gani tunazichukua. Kitu kikubwa ambacho kimefanywa na serikali, na kwa kweli hii ni credit kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alivyoingia madarakani, mnakumbuka, kwa sababu bajeti inapitishwa humu humu bungeni, alikuta mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464, na akafanya maamuzi matatu. Kwanza, iongezwe kutoka 464 kwenda 570, na ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo. Pili, akaondoa zile tozo. Kuna moja ilikuwa 10% na nyingine 6%. Kuna retention na nyingine kama hujawahi kurudisha unakuwa punish. Kwa hiyo hivyo vyote vilikuwa vinasababisha mzigo wa wanafunzi kurudisha mkopo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa maamuzi hayo tumerahisisha mzigo kwa waliochukua mikopo ili waweze kurudisha, lakini vile vile udahili uliongezeka na kufikia wanafunzi 70 kwa mwaka wa kwanza, kwa mara ya kwanza katika historia tangu tuanze bodi ya mikopo. Huo ni uamuzi uliofanyika baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani. Ile bajeti ya kwanza ilisomwa hapa na mtangulizi wangu Mheshimiwa Ndalichako, ndivyo tulivyoenda huko. Sasa kabla sijaeleza changamoto, chimbuko la changamoto hii tulionayo sasa hivi, Nieleze na hatua nyingine ambazo zinachukuliwa. Ukiacha mkopo kwamba bajeti sasa hivi imeongezwa kutoka bilioni 464 ilipitishwa na bunge kwenda bilioni 570 ilipitishwa na bunge bajeti iliyopita, na mwaka huu ilipitishwa na bunge kwenye bunge hili. Hatua za ziada ambazo zimechukuliwa, kabla sijaenda kwenye changamoto, ni pamoja kwa mara ya kwanza serikali kuanza kutoa scholarship, yaani kusomesha wanafunzi bila mkopo, unasomeshwa moja kwa moja. Na hii ilipitishwa na bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge. Tulivyoleta proposal hiyo kuanzisha kuhimiza watoto wanaotaka kusoma science na wanaofaulu vizuri sana wao wapewe scholarship, wasomeshwe kama tulivyosoma sisi wengine moja kwa moja mpaka wamalize. Na wadau wengi wakasema hii iitwe ni Samia Scholarship. Tulipewa mapendekezo mengi sana, sisi tumeamua tu sasa inaitwa Samia Scholarship. Kuna wanafunzi 640 kwa kufaulu, na ufaulu huo ni wa wazi, hamna upendeleo, unaonekana kuanzia kwanza mpaka 640. Kama umefaulu vizuri kwenye science kama tulivyosema hapo bungeni, na ukaamua kwenda kusoma science ama engineering au tiba, utasomeshwa na serikali moja kwa moja. Jambo la pili, serikali imeengage private sector kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za mikopo. Kwa mfano NMB, na tulisema wakati tunasoma bajeti hapa tukawapongeza, tumeongea nao, wametenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu. Sasa hiyo inakuwa na masharti yake tofauti kidogo na bodi ya mikopo, kwa sababu anaweza kupata huo mkopo ni mtu ambaye ana miamala inayopita kwenye NMB. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba muda kidogo Mheshimiwa Spika nimalize, samahani. Kwa hiyo hiyo tumelifanya bilioni 200 ina interest,
Na kuongeza dakika 3, malizia.
asante, ina interest rate 9%, lakini ni mzazi ambaye anapokea mshahara kwenye NMB kumsomesha mwanao au wewe mwenyewe unataka kwenda kusoma unaweza kutumia. Na tuna engage private sector Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kutoa mikopo. Vodacom kwa mfano sasa hivi wanatoa scholarship, sio mikopo, wanatoa scholarship moja kwa moja, na tunaendelea kuengage wadau mbalimbali, na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunarudisha fedha nyingi zaidi. Sasa kinachotokea sasa hivi, changamoto iliyopo baada ya mchakato wa budget, na maana budget hiyo ni moja ya serikali, humu ndani vuta nikuvute, ceiling, budget ceiling ikoje, inaongezwa iongezwe, mkimaliza tunakuja humu. Budget ya mikopo ilikuwa ni bilioni 550. Ilikuwa ni ile ile ambayo iliongezwa with big jump kutoka 464 kwenda 570. Sasa kwa ku maintain constant budget ile, maanake ni kwamba wale wanafunzi ambao udahili uliongezeka wakaingia mwaka wa kwanza, wanaenda mwaka wa pili, wanastahili kupata mikopo bila kuongeza hizo bilioni 570, zikaongezeka zaidi. Udahili wa mwaka wa kwanza hauwezi kuwa sawa na wale ambao tulikuwa na wanafunzi 70. Kwa hiyo momentum ile itakuwa maintained tu endapo budget ingekuwa zaidi ya bilioni 570. Kwa hiyo sisi tayari tuna engage na hazina na tumezungumza na waziri wa fedha sana kuangalia kwamba udahili huu ambao umedrop kwa mwaka wa kwanza umedrop, lakini mwaka wa pili umeongezeka sana, kwa sababu wale mwaka wa kwanza wameendelea mwaka wa pili, idadi ya wanafunzi wanapata mkopo mwaka wa pili sasa hivi ni kubwa kuliko ambavyo imewahi kutokea. Lakini sasa kwa sababu wamechukua zile fedha, wanaingia mwaka wa kwanza, idadi imepungua. Tuna engage na Wizara ya Fedha, tuna mazungumzo, naona yanakwenda vizuri, kuangalia namna ya kurescue situation kwamba at least ile status quo ya vigezo vilivyotumika wakati ule tuhakikishe kwamba wanaweza tuka retain wale wanafunzi wakaendelea kupata mikopo. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mapendekezo hapa ni ya muda mfupi kama hili nilosema, lakini kuna mapendekezo ya muda mrefu. Mojawapo kupitia upya bodi ya mikopo, jingine kuengage zaidi private sector, na la mwisho kuangalia tunaangaliaje mambo ya kibajeti. Haya yote ni ya kwetu, kwa sababu hata bajeti hii ya 570 tulileta hapa bungeni, waheshimiwa bunge mkaturidhia, tukashukuru, tukasonga mbele. Crisis tumeiona wote, tunazungumza, tunaamini baadaye tutajua cha kufanya kwenye short term na long term. Lazima tutakuja na mkakati kama ambavyo imependekezwa hapa kuhakikisha kwamba hii changamoto tunajaribu kuipunguza kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa muda wako.
Sasa Mheshimiwa Waziri, nakushukuru, nilisita kukukatisha, nilitaka umalizie mtiririko wako. Nisaidie jambo moja tu. Katika hizi Samia Scholarship ambazo umesema ni watoto ambao wanakuwa na ufaulu mzuri kwenye masomo ya sayansi, kwa hiyo wanaoenda kusoma udaktari ama tiba ni pamoja ya hao. Huyu amekosaje hiyo scholarship ya Samia Scholarship, huyu aliyesomwa hapa?
Hebu tusaidie, au ile 1.7 haijafikia vile vigezo vya kupata hiyo Samia Scholarship?
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Kwanza, udaktari uko kwenye cluster ya kwanza ya watu wanaopewa upendeleo kwenye mikopo. Lakini ili uweze kupata scholarship, tunaangalia waliofaulu vizuri kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Bajeti yetu imeisha tulipofikia 640. Wako wenye first class lakini wako chini ya 640. Na napenda kusema waliopewa scholarship ni nje kabisa wa hawa mikopo. Lakini nitapenda kupata hizo details kwa sababu ndio maana tumeamua kuaudit bodi ya mikopo. Na resistance, Mheshimiwa Spika, inashangaza. Sikupata kupata resistance kwa taasisi ya serikali kama hii kwamba usiguse mkopo, unahangaika, umeajiri watu wako, ndugu zako na vitu kama vile. Kwa hiyo hao wanaosoma udaktari kama alivyosema Mheshimiwa Ezra pale, kwa alivyofaulu, nitapenda kwenda kuangalia. Ni sehemu ya ukaguzi ambao tutauhakiki kuhakikisha kwamba kweli watu wanapata mkopo kwa haki. Mheshimiwa Spika, asante sana.